Sana. Habari ya siku?
Nzuri.
Hongera sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Katibu Mkuu, habari yako? Za siku nyingi.
Nashukuru Mungu.
Karibuni sana. Shukuruni kwa kuja kunitembelea na kukaribisheni sana Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ni wizara ya Muungano, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tutakuwa tuko karibu.
Tuko karibu.
Tuko karibu na tunashukuru ushirikiano wetu na brigedi ya hapa Zanzibar ni mzuri.
Mzuri.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Ndio.
Tunakwenda vizuri. Mimi nichukue tu nafasi hii kukupongeza na kukutakia mafanikio katika kuiendesha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Elias John Kwandikwa aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha na kumsalimia rais, ambapo pia waziri huyo alifuatana na katibu mkuu wa wizara hiyo Faraji Mnyepe. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza jinsi alivyofarajika na uteuzi wa waziri huyo kutokana na uwezo wake mkubwa wa uongozi na kuahidi kumpa mashirikiano makubwa ili iwe ni chachu katika utekelezaji wa kazi zake ndani ya wizara hiyo. Rais Dr. Hussein amesema kuwa kwa vile wizara hiyo ni ya muungano, ana matumaini makubwa kwamba ataendelea kuwa karibu na waziri huyo katika kuhakikisha anatekeleza vyema majukumu yake sambamba na kuhakikisha brigedi za Zanzibar zinaendelea kuimarika zaidi. Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Elias John Kwandikwa ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa kishindo na wananchi wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka huu wa 2020.
Pia kwa uchaguzi, kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Na sisi kwa kweli tunayo matumaini makubwa sana ya kwamba utafanya kazi zako vizuri sana na umeanza, tunaona mabadiliko makubwa. Tanzania wote tunaona namna ambavyo tunaelekea, tutakwenda vizuri sana.
Aidha, Waziri Kwandikwa amempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri aliyoifanya wakati akiwa waziri wa wizara hiyo, jambo ambalo limempa wepesi na faraja katika uongozi wake na kuahidi kufuata nyayo zake ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Sambamba na hayo, Waziri Kwandikwa ameahidi kuendelea kujifunza kutoka kwa Rais Dr. Mwinyi kutokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika uongozi wake akiwa katika wizara hiyo, huku akiahidi kufanya kazi zake kwa ustadi mkubwa. Rais Dr. Hussein Mwinyi kabla ya kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alikuwa waziri wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa kipindi cha miaka 11. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju,